Kijiji chetu amani hakuna. Maisha yamekuwa magumu ndani ya kijiji chetu.
Ziduni. Nini tena? Kuna nini? We binti, kuna nini huku? Kuna shida gani we binti? Kuna nini tena kubana kimbia huyu mtoto? Huyu binti vipi? Nini kinachokukimbiza? Kuna nini tena huku? Hebu niende kwanza. Kuna shida gani? Huyu kijana anakimbia, kuna shida gani? Mbona sielewi. Kilichomkimbiza nini sasa? Mpaka anakimbia? Mbona shindwa kumuelewa? Huyu binti ana shida gani? Nini kaona huyu? Shikamoo mzee Mdeherwa.
Mimi sitaki shikamoo yako. Shikamoo, shikamoo, shikamoo maana yake nini? Mimi wewe mambo yako unayofanya siyapendi kwenye kijiji hichi. Mimi ndio mwenyekiti wa kijiji hichi. Kwa hiyo sitaki tena mtu mwingine aniingilie kwenye mambo yangu. Unaingia kwenye mambo yangu kwa nini gani? Unaficha ficha watu huko bwana? Eh? Mimi naangalia. Angalia, angalia. Sitaki kabisa mimi kuniingilia kwenye mambo yangu.
Nimekuelewa mzee wangu.
Ndakuja usirudie tena.
Sawa mzee wangu.
Unamficha unaficha ficha watu huko kwenye mapori. Kwa nini wewe Gumba? Wewe Gumba.
Kijiji chetu amani hakuna. Maisha yamekuwa magumu ndani ya kijiji chetu. Uchawi umeshika hatamu ndani ya kijiji chetu. Maisha yamekuwa magumu ndani ya kijiji chetu.
Hodi hodi hodi. Hodi hodi hodi.
Karibu.
Mko wapi?
Baba, niko huku.
Aha. Mmejibana kwenye kimvuli kwa kimya.
Tumekaa mwanangu.
Nakula upepo.
Upepo. Karibu baba.
Asante.
Karibu kae.
Mama sijali huyo.
Nipo.
Ah, we. Acha bwana.
Karibu sana.
Haya, habari za hapa?
Salama za huko nyumbani.
Za huko salama.
Baba, shikamoo.
Marahaba. Nimepita pita mnadani huko. Nikaona kinani kiguo kidogo nikaona nimpelekee mkoa wao.
Haya baba, nashukuru.
Kwa hiyo nimekupelekea zawadi mwanangu, au niitoe huyo?
Karibu sana.
Lakini utaitoa mwenyewe. Yaani kilichokuwa humo utakiona mwenyewe. Mwanangu, yaani wewe ukitaka chochote kile, kijola, sijui nini, sijui nini, wewe niambie mimi. Mimi vijola pale dukani nitasema tu wewe lete huku, lete huku, lete huku, vinakuja tu, nakuja kila aina ya vijola wewe. Kama unaona nguo hii maana mimi naipenda mwanangu, hii baba wewe niambie tu mimi. Baba, mimi napenda kijola hichi, kijola hichi, kijola hichi. Ni sijui nina sare wapi na sare, wala usiogope. Njoo pale mimi nakukatia mkwanja mwanangu au chochote kile unakwenda unachukua.
Sawa baba, mimi nimekuelewa, haina shida. Ikitokea tatizo lolote, mimi lazima nikushirikishe. Maana ndio mzee wangu hapa kijijini.
Sawa. Ukiona viuniuni vinapita pita hapa, Wewe njoo kimbia mbio kule uniambie. Ninakuja kuwatia bakora. Sitaki mimi viuni tena vije hapa. Vya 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 vya. Ah ah. Wewe mkwe wangu tulia kimya. Umenielewa? Mjukuu wangu sijali yuko wapi?
Hapa nani sijali hayupo, ameondoka tangu asubuhi na Zinduna alikuja kumchukua, ameenda huko mtoni kuchotea maji.
Eh bwana, lakini jua kali.
Yeye jua kali baba, ameenda kuoga oga.
Eh? Jua kali na kijiji chetu si unakijua hivi kilivyo.
Naelewa.
Eh, basi muangalie sana bwana, kile ndio kijukuu changu kile bwana. Ndio bwana, nenda zangu.
Haya, shukrani baba, karibu sana.
Eh, kijukuu changu hicho kikija, ambe babu yako alikuja hapa. Sasa na yeye anavyotagaga pipi pipi, mimi sina.
Haya baba.
Sina kabisa.
Haya, karibu.
Eh. Asante. Kwa heri.
Haya. Jamani, yaani mzee ana moyo, ananifanya mimi nionekana kama mtoto wake maskini. Yaani mwanae jinsi alivyonitelekeza hivi. Mzee wa watu yuko pamoja na mimi bega kwa bega. Mungu amfanyie tu wepesi jamani. Yaani angekuwa mtu mwingine hata asingeweza kufanya hivyo. Mungu amzidishie alipopunguza.